Ukiitwa HD unajisikiaje?
Najisikia furaha na faraja kwa sababu nje ya HD ujue wengine wana tafsiri vipi vile? Ai nini? High definition sijui. Lakini ukiangalia kwa upana pale unakuta Hasani, alafu kule kuna Dilunga. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekaa vizuri sana. Kwa hiyo najisikia faraja.
Unakumbuka alikupa nani ile jina?
Ili jina nakumbuka alinipa nani? Ashimuibwe.
Ah, hivyo
Ashimuibwe, ila sasa Baraka ndo akaja akaliboost.
Mpenja akalikuza.
Akalikuza kulikuza yenyewe na tukio lenyewe ambalo limekuza ili jina ni ile tukio la Simba vs Nkana.
Tukumbushe wengine ilikuwaje, kwa sababu kuna wengine ndo wajuzi tu hapo kwenye mipira hii. Amekuta tu HD HD aelewe, Hassan Dilunga tu ajui imetokea wapi.
Sasa ili ujue vizuri zaidi, ujue hapa pembeni angekuwepo Hashimu Ibwe, yeye ndo angelifafanua kwa sababu yeye ndo aliliweka ile nickname. Kwa hiyo yani unaweza tukamuuliza bwana ilikuwaje mpaka ukaamua kuitia HD, kwa sababu yeye ndo alilileta kwa upana na watu wamelipokea na mpaka sasa hivi linadumu vizuri tu.
Ulifanya tukio gani kwenye hiyo mechi?
Siwezi kukumbuka kwenye hiyo mechi kulikuwa na tukio gani kwa sababu mimi nilikuwa nacheza, yeye ndo alikuwa anatangaza kipindi hiko, mtangazaji nahisi. Sasa yeye ndio anaweza akakumbuka ilikuwa ni mechi gani akaniita vile, lakini sasa mimi baadaye ikaja tu jina HD HD basi limekuwa. Kwa hiyo yani kumbukumbu nzuri. Na kwa nini aliita HD? Analo Hashimu Ibwe.
Lakini wewe ukalipokea ukaishi nao ukasema kwa sababu ni kifupi majina yangu sio mbaya.
Mimi nilipokea na limekaa vizuri kwa sababu kama nilivyokuambia ni uzuri, ni kama kifupi tu ya majina langu, jina langu mimi na la babu yangu. Kwa hiyo yani limekaa vizuri. Kwa hiyo yani kwamba halikuwa jina labda geni ambalo labda la mtu fulani au la mchezaji fulani. Unajua kuna wengine wana majina ya wachezaji fulani labda wa Ulaya au hivyo, lakini mimi ni jina langu tu mimi mwenyewe.
Mimi naamini kwamba wachezaji huwa mnakutana na vitu vingi sana kwenye career yenu. Kuna vile ambavyo tunaviona sisi kwa macho, lakini kuna ambavyo hatuvifahamu. Kama binadamu wa kawaida, mengi unakutana nayo ya kuhuzunisha, lakini kuna yale ambayo yanakufurahisha. Hebu niambie kwa yale ambayo umekutana nayo yakakufurahisha na kuna mengine ambayo yamekuhuzunisha kwa kipindi ambacho umeanza kucheza mpira mpaka hii leo.
Yaani kizungumzia tukianza ya kuhuzunisha kikubwa ni masuala yani ya majeraha, unajua eh? Yaani sisi sidhani kama ni sehemu zote. Yaani majeraha unajua kwa mchezaji yanaleta sana huzuni na inategemea na majeraha gani. Yaani kama kimfano nikizungumzia majeraha ambayo nimepata mimi. Kwa mwaka mmoja nimepata majeraha makubwa mfululizo. Nilipata jeraha la kuumia goti kufanya upasuaji. Wakati narudi tena nikapata jeraha ya kuvunjika tena mfupa mdogo. Lakini sasa kitu ambacho kinakuja kuumiza, unajua kipindi mchezaji anaumia ni kipindi ambacho watu wanabidi wamkee sana. Yaani wamwangalie, wamweke saikolojia yake sawa, kwa sababu kiharaka unajua kwa mchezaji mwingine ukiumia unaweza ukahisi kwamba ndoto zako tena za kucheza mpira zimekatika. Lakini hapana, kumbe unaweza ukaumia, ukafanya matibabu, ukarecover, ukarudi tena ukacheza. Sasa kile ndio kipindi ambacho mimi naamini au napenda au naomba viongozi wengi yani wawe karibu sana na watu ambao wanaumia, kwa sababu wanapitia nyakati ngumu sana. Na hisi kwanza tu kidogo Ulaya unaona mtu akiumia watu jinsi wanavyokuwa naye. Na hisi kama kitu kama hicho. Kwa yani viongozi wajaribu sana kuwa karibu sana watu ambao wanapata majeraha makubwa ambayo mtu anaweza akahisi kama kari yake ndio inapotea hapo. Hiko ni kipindi ambacho mimi nilipitia, yani kilinipa wakati mgumu kwa sababu yani mtu ambaye unatamani na unaona sasa hivi niko vizuri, naweza kufanya kitu kikubwa zaidi, alafu ghafla tu inatokea iko kitu. Na kiuhalisia huwezi kukwepa kwa sababu hivyo vitu vipo kwa ajili yetu sisi ambao tunafanya kazi. Hakuna mtu ambaye anapenda labda injuries zimkute, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Sio kwamba inakuwa inaleta wakati mgumu.
Sawa. Na katika kucheza kwako kwenye timu tofauti tofauti, ni mchezaji gani huwa unaenjoy sana kucheza naye kama pacha?
Ya mimi kiuzuri bana, mimi napenda yani unajua mchezaji kuna kitu anakuwa anapenda. Mimi ninavyokuwa nacheza, yani kuna design yangu ya uchezaji yani napenda. Kwa hiyo akitokea mtu yoyote ambaye anajua yani kwamba da Hasani anapenda kucheza hivi. Kwa hiyo tukatengeneza combination zikawa zinaendana, mimi na fly nacheza naye mtu yoyote, yani mtu yoyote ambaye tunaendana. Unajua ile kuna muda labda tunasema mfumo, wale watu wanajuana, yani kwamba yeye ananijua mimi Nacheza staili gani na yeye namjua. Kwa hiyo yani mtu yoyote mimi.
Nani ambaye mlijuana sana sasa? Yupo bwana Hasani ambaye tunajua ile, unajua, bwana mimi na enjoy sana.
Mimi katika sehemu zote ambazo mimi nimepita, ambazo nimepata sana ya time ya kucheza, wachezaji wengi mimi nimecheza nao vizuri. Nikizungumzia labda kipindi natoka Ruvu Shooting, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Rafaeli Kiala Kimunje au Mjuvi, yani alikuwa anajua mimi nacheza vipi. Nikaenda Mtibwa, Kevin Sabato alikuwa anajua ni kwamba huyu mtu labda akikupa mpira anataka hivi, kwa hiyo tukawa tunaendana. Yani nimekuja Simba, asilimia watu wengi pale Clatous Chota Chama, yani hivyo akina Bwalya, sio yani watu wengi, yani wakina Saidi Ndemla hadi leo tuko nao. Kwa hiyo yani kwamba asilimia nyingi hicho kitu ambacho nimekueleza ndio pointi yangu mimi kubwa. Yani kwamba mtu ambaye anajua huyu mtu akikupa hapa anataka pale, basi nacheza naye.
Said Ndemla amekutana tena JKT Tanzania. Kwanza kwako inakuwa inakupa faraja kiasi gani kukutana na wachezaji ambao tayari mmeshacheza pamoja lakini mnakuja kukutana tena huko?
Fresh tena kama ya kwamba ni jambo zuri ukimzungumzia Saidi Ndemla kwamba nimekutana naye JKT Tanzania. Na hisi kama unaweza kusema labda mtoto wa baba mdogo na baba mkubwa. Kwa nini nakwambia hivyo? Watu labda sichokijua. Mimi wakati natoka Mtibwa Sugar naenda Simba, unajua kwa falsafa zangu mimi, yani napoenda sehemu lazima niulize wenyeji ambao nimewakuta, ambao labda huyu ni mshikaji wangu. Kwa hiyo mimi Saidi before kwenda Simba, mimi Saidi alikuwa rafiki yangu. Tulikuwa tuna share, yani sometimes na tukapiga story, tukapigiana. Kuna kipindi Simba walishawahi kukaa hapa Mbweni, na mimi nipo JKT tukawa tunakaa hapa. Kwa hiyo kuna muda tunakutana hapa hapa kule chini beach, tunakutana napiga story. Yeye ananipa ushauri, bana nataka nifanye hivi, naambia usifanye. Ah, mimi nataka nifanye hivi, usifanye. Unajua ile. Kwa hiyo tulikuwa kama ndugu. Kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu akanijalia mimi nikaenda Simba. Kwenda Simba yeye ndio mtu ambaye mimi alinipokea. Alinipokea na nikawa roommate wangu. Kwa hiyo tuliishi kama familia, kama ndugu. Mwenyezi Mungu mkubwa, yeye alianza kuondoka na hisi. Yeye alianza kuondoka lakini tuliishi vizuri. Alianza kuondoka, alienda Singida na hisi. Baada ya yeye mimi nikakaa kama mwaka mmoja na nusu, miaka miwili, na mimi nikaondoka nikaja JKT. Na mwisho wa siku naye akaja hapa, akaniuliza mwanangu hapo vipi? Nikamwambia njoo, hii sehemu salama. Kwa hiyo yani ule undugu na urafiki unaendelea. Kwa hiyo jambo zuri na la heri.
Kumbe huwa kuna kawaida wachezaji mnaulizana, unapotakiwa na timu fulani unamuuliza mwenzako, bwana vipi hapo?
Yani kwa mtu ambaye ana akili nzuri na ana upeo, unajua wewe unapoenda sehemu kwa mara ya kwanza unakuwa mgeni. Na kama unakuwa mgeni kuna vitu vingi pale unakuwa huvijui. Kwa hiyo unaangalia pale ambaye yuko mwenyeji ni nani, rafiki yako. Kama unapata rafiki yako inakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo ukishampata huyo, yeye anakupa misingi. Bwana hapa kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, basi nakuwa vizuri. Yani mimi kipindi kile Simba wananihitaji nilikuwa naongea sana na Saidi na Jonas Mkude. Kwa hiyo yani wote nikanawauliza. Ya, kwa hiyo yani hivyo vitu ni vizuri hata kama kuna watu hawavifanyi. Lakini mimi naona ni vizuri ukivifanya kwa sababu lazima uulizie maisha pale yako vipi. Ili mradi hata wewe ukienda ujue unaishi vipi.
Tunapozungumza na wachezaji wengi, kila mmoja ana ndoto za kufika eneo fulani, na ndoto zao kubwa huwa ni kucheza timu kubwa. Na tukizungumzia hapa Tanzania, wengi watataja Simba na Yanga, ambayo Simba wewe tayari umeshacheza. Hebu tuambie, kwa kipindi ambacho umepata majeraha, kuna namna alikugharimu kiasi gani?
Nilivyopata majeraha nikiwa Simba. Alhamdulillah, inaweza kusema kwanza mimi mpaka leo mashabiki wa Simba, yani mashabiki wa Simba, yani mashabiki wote wa Simba, yani wako hapa moyoni kwangu. Wajue hilo kwa sababu unajua wakati mimi napata majeraha na ndo wakati mimi napata msiba wa mtoto wangu wa kwanza marehemu Navidi. Asante. Lakini wale mashabiki walikuwa kipaumbele sana na mimi. Yani nilishukuru Mungu sana. Yani sina cha kuwalipa kwa sababu nahisi binadamu mwenzako sijui utamlipa nini yeye akashukuru. Unajua ile mimi zaidi tu nitazidi kuwaombea Mwenyezi Mungu awajalie afya njema wale wote walioshirikiana na mimi kwa kipindi kile. Hivyo yani wale walinipa faraja kubwa sana. Yani ile ambayo ilipitiliza kwa sababu walishare na mimi kipindi naumwa. Kuna kipindi waliniita hadi Taifa pale. Wakanipa pole wakina Simba wale na magrupu yao kina Mau na watu wao. Vile vile kwenye msiba wangu. Yani wakati msibani pale nikiinua hivi msiba mtoto.
Ba mtoto.
Nikiinua macho hivi na waona wao, ya alinipa faraja kubwa. Kwa viongozi pia nao waliplay part yao kwa uwezo wao na kile kitu ambacho wao walikipanga. Unajua kwenye maisha Mtu anakupa support kutokana na yeye kitu gani amekipanga. Sio kwamba nilipitia wakati mgumu, lakini waliniendo vizuri mashabiki na viongozi. Nashukuru Mwenyezi Mungu pia kwa wakati huo.
Na kwa sasa hali yako ya kiafya ikoje?
Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, naendelea vizuri, niko salama. Kikubwa tu familia yangu na watu ambao wananifuatilia wazidi kuniombea sana dua. Lakini mimi niko salama kabisa, 100%.
Sawa. Tuambie kuhusiana na JKT Tanzania ambao sasa hivi uko hapa, ni miongoni mwa timu ambazo huwa zinaimbwa kutokana na aina ya wachezaji ambao wamesajili. Wengi wanajua ligi inahitaji nini, mambo gani yanahitajika ili vitu viende vizuri, lakini isivyo bahati JKT tunaona kama msimu huu haijaanza vizuri sana kama vile wengi walivyozoea.
Ukizungumzia JKT kwangu mimi naweza kumzungumzia, naweza nikasema baba yangu ndo mama yangu. Kwa nini? Yeah. Watu wengi hawajui. Mimi maisha yangu ya mpira nilianza kwenye JWTZ. Yaani nilianza humu jeshini. Ukinizungumzia mimi na kikombe cha under 20 nikiwa na JKT Tanzania ya hivi vilikuwa vinachezwa World Cup. Mimi na kikombe cha under 20 cha Rolling Stone, mashindano ya East Africa nikiwa na hizi JKT. Mimi sasa hivi nimetoka huko kote. Yaani mimi, yani JKT mimi ni nyumbani kwa watu wa haraka, yani watu wa haraka haraka watakuwa wajui, lakini wale watu ambao wana kumbukumbu wanajua mimi JKT nyumbani. Kwa kuanza msimu JKT kweli kama unavyosema, yani watu wanaona JKT na wachezaji fulani kwa majina, kwa mmoja mmoja, na sio kwa majina tu, hata ambao hawana majina JKT na wachezaji wazuri. Kwa ukija kwa upande wa matokeo, unajua kuwa na labda na kikosi kizuri sana au kuwa na kikosi kizuri sio ndo kwamba 100% unaweza kupata matokeo. Unajua matokeo yanapata uwanjani, na matokeo hayo hayo yana njia nyingi ya kuyapata. Unajua unaweza ukawa una timu nzuri lakini ikawa sio bahati yenu, au kuna vitu pia mkavimisi ikapelekea kuwa hivyo. Lakini pia ile ni raundi ya kwanza imeisha. Sasa hivi tunaenda kwenye raundi ya pili. Ligi bado haijaisha. Yaani kwamba ligi bado haijaisha inamaanisha kwamba bado JKT hawajafanya vibaya. Yaani watu hivyo wanavyozania labda haikutakiwa iwe raundi ya kwanza, ikawa hii raundi ya pili inayokuja. Kwa hiyo mashabiki wa JKT Tanzania wakae tu tayari, wataiona tu timu yao inafanya vizuri zaidi.
Wakati uko Simba ulikuwa unacheza kimataifa, JKT Tanzania bado hamjafanikiwa kwenda huko kimataifa. Kuna namna unamisi kwenda kimataifa?
Yani kinamna fulani namisi sana, sio kidogo, kwa sababu najua furaha ya yale mashindano, umuhimu wa yale mashindano. Naamini na natamani tena tucheze nikiwa na JKT, ili mradi nao vijana ambao wako hapa Kitanzania wengi wapate hiyo nafasi ya kucheza na waone yani thamani ya yale mashindano yako vipi, kwa sababu na inawezekana, kwa sababu mimi nilikuwa Mtibwa wakati naondoka Mtibwa naenda Simba, mimi nilipeleka Mtibwa nani kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi naamini ipo siku JKT watu mnavyoiona na mnavyoisema ni timu nzuri, itacheza, itashiriki tu. Naamini hicho ninachokwambia.
Na ligi unaionaje msimu huu?
Ligi nzuri, ligi nzuri, ligi ngumu, ligi nzuri. Wadhamini wameongeza chachu kubwa sana kwenye huu mpira wa Tanzania sasa kwenye ligi, kwa sababu zamani watu wengi walikuwa wanahisi kila kitu kinapatikana Simba na Yanga au na Azam, lakini sasa hivi kuna utofauti kidogo. Kuna vitu pia unaweza ukavifanya na vikaenda kwenye hizi timu. Kwa hiyo hiyo changamoto ambayo imeongezeka ya maslahi kidogo kwa mazuri hata kwenye timu hizi zingine ndio imeleta upinzani kwa ligi nzuri. Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba waongeze zaidi, kwa sababu kama ligi yetu inapanda renki kila miaka au kila mwaka, kwa hiyo kuna kitu ambacho kiliongezeka kikasababisha ligi ipande renki. Kwa hiyo kama inawezekana kiongezeke zaidi, ili mradi twende kufika mbali zaidi, kwa sababu ligi ikiwa bora na ikiwa nzuri, basi kuna timu zinaongea huko kwamba zina malengo ya kuleta kombe la Afrika nchini Tanzania. Kombe hilo la Afrika kuja nchini Tanzania haliwezi kuja bila kuwa na ligi iliyokuwa nzuri na bora, unajua. Kwa hiyo waongeze kile ambacho wanahisi kimesababisha ligi hii kupanda renki, ili mradi hayo malengo yatimie. Itakuwa faraja kubwa kama watu wanavyosema kwamba wanataka kuleta kombe la Afrika Tanzania. Nahisi hata itakuwa nafasi tena hata nchi za nchi watu kuangalia kwamba hii nchi ina kitu.
Sawa, mimi nikutakia kila la heri.
Asante sana madam.